Kimya, wameufyata, wameufyata kwa sababu amewekwa, au sio? Man fadhilika huwa saidaka, anayekufadhili ni bwana wako, huwezi kwenda kinyume naye, analotaka ndio hilo hilo. Wanajinasibu tumepita sheria ya mafuta Zanzibar, na sasa tunaanza kuleta makampuni waje watafute mafuta, wakiona wachimbe wapi bwana, wapi bwana. Leo mpaka leo, mpaka leo vinazungumza. Ukifungua katiba ya Tanzania ukaenda kwenye sehemu inaonyesha orodha ya mambo ya muungano, mafuta na gesi bado ni mambo ya muungano. Kilichofanyika ati Kikwete na Shein walizungumza kwa mdomo kwamba sasa hivi tunaweza kutafuta mafuta nyingi, hakuna karatasi yoyote. Sasa katika hali kama hiyo, shirika ambalo liko serious, liko makini, haliwezi kuja kufanya mkataba na serikali ya Zanzibar, kwa sababu bado wanajua Zanzibar hawana mafuta. Kwa hivyo hizi mnazosikia hizi ni propaganda tu, lakini kubwa zaidi ni mpango kabambe wa kuimaliza Zanzibar. Tangu mwanzo wakati wa Muungano, nia ya Nyerere ilikuwa kuona Zanzibar haipo katika ramani ya dunia. Yeye alikuwa ni mtu anakwenda taratibu, lakini ana mipango yake, lakini alishindwa. Akaja Mwinyi akashindwa, akaja Mkapa akashindwa, akaja Kikwete akashindwa. Sasa tunaye Magufuli. Lakini mimi naamini kama alivyoandika mwandishi mmoja katika gazeti la Kiingereza wakati wa 64, akasema kwamba Nyerere na Tanganyika nia yao ni kuimeza Zanzibar, lakini ni kama sasa hivi tembo aliyemeza chura, kumeza hawezi na kutema hawezi. Kwa hivyo haiwezekani Zanzibar waiondoshe. Sawa sawa, Wazanzibari tupo, tutaipigania mpaka tufe. Mpango ni kuitumia kura ya maoni kwa katiba pendekezo, katiba ambayo iliacha kando maoni ya Zanzibar na Watanganyika, maoni ya Tanzania wote kama yalivyowasilishwa na tume ya Jaji Warioba, wakaweka kando yale, wakaja na katiba yao peke yao sisi. Ndio maana wabunge wa vyama vya upinzani walisusia na wakaona nini, Ukawa, wakapitisha peke yao. Sasa wanataka kufanya kura ya maoni ambayo ikipita hatuna letu Zanzibar. Na kura ya maoni sheria yake inasema ili kura hiyo ihesabiwe imepita, basi lazima zaidi ya nusu ya Watanganyika au Tanzania bara wawe wamepiga kura kuikubali, na zaidi ya nusu ya wapiga kura wa Zanzibar nao vile vile wamepiga kura na kuikubali. Hawana tatizo na bara.
Tatizo lao ni nini? Zanzibar. Tufanyeje? Sasa kuna hiyo sheria ya kura ya maoni ya muungano, taratibu kila siku katika chaguzi zote, na ni mashahidi. Naona Watanzania bara ambao si Wazanzibari wana daftari lao mbali la NECA, hawashiriki katika chaguzi za Zanzibar. Sasa hiyo hawahitaki kuifuta hiyo. Wanataka kusema kwamba mtu yoyote atakayepiga kura Zanzibar, awe ni Mzanzibari awe ni Mtanganyika, kura yake itahesabiwa wapi? Zanzibar. Itahesabiwa kama ni kura ya Zanzibar. Kwa hivyo ili kufikia lengo hilo, peleka watu kwa makundi kwa makundi Zanzibar kabla kura maoni, ili ikifika kura ya maoni wawe wao washatuzidi sawa sawa, ili wapige kura na ionekane kama Zanzibar wameikubali. Maana yake ni kwamba wao ndio wafanye maamuzi kwa niaba ya Wazanzibar. Huo ndio mpango uliopo, na hawa wanakubali, waliko kwenye madaraka wanakubali. Sasa waheshimiwa, mimi nilikuwa nikienda kuswali nakaribishwa, nazungumza siku ya Ijumaa. Kumbe yale ambayo nazungumza wakubwa hawayataki muyajue. Hakuna sababu yoyote nyingine isipokuwa hawataki muyajue. Kwa hivyo bwana mmoja anaitwa Mohamed Abudu akatoa tamko la serikali ati ni kwenda kinyume na nini, kufanya siasa msikitini. Hivyo siasa nafanya Sefu tu. Mbona Magufuli kila siku anakwenda kwenye makanisa na hata misikitini anakwenda, na vile vile waziri mkuu Majaliwa, lakini sio siasa. Siasa ni Sefu tu. Lakini ni kwamba haya yanayozungumza yanawauma. Mimi nitarajia kwamba kama ni chama makini wangekaa basi wakazijibu hizo hoja kama si kweli, ni uongo. Ndio siasa inavyoendeshwa katika nchi, kwamba haya hawasemi kweli, ukweli ni huu. Lakini mshone mdomo Sefu. Sefu hashoneki mdomo. Misikitini alright, nitakwenda, lakini sizungumze. Sio kwa sababu na watii wao, kwa sababu sitaki waumini wapate matatizo. Maana washapanga kwamba ninapokwenda waje na askari zao wajifiche fiche, nikisimama tu kuzungumza wavamie. Na katika uvamizi huo hujui wangapi wanatoka salama. Kwa hivyo kuepusha shari hiyo, wanasema mimi sitozungumza katika misikiti tena. Nawaambia walioko hapa watu wao wakawaambie. Lakini nani atanizuia kufanya vikao kama hivi? Ataweza? Nani atamzuia Salim kwenda kwenye mabaraza? Nani atamzuia Alishehe kwenda wilayani? Siasa sasa hivi.